Kulikuwa na sakata hapa nyuma ambalo limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii la Bwana Baltazar kutoka Equatorial Guinea. Bwana huyu akiwa amehusishwa na kurekodi video 400 za kingono na wanawake tofauti.
Na wanashabiana na kaka Maxi. Sio kwa tabia. Muonekano. Sio kwa tabia.
Umeshtuka? Max hujashtuka?
Muonekano.
Labda kwa sababu anavaa suti sana kama mimi.
Na hata kala kidogo.
Kakosa miwani tu.
Miwani tu hapo akivaa basi shughuli imekwisha.
Jana bwana Baltazar amezua gumzo kweli kweli mitandaoni, wanawake 400, wanawake tofauti, anajirekodi zile video na vitu kama hivyo, tafrani mtindo mmoja.
Naam.
Mpaka wewe mwenyewe nikaona umeposti kwenye Instagram yako ukaandika, wanaume mnataka nini? Yaani wewe mwenyewe umeuliza hilo swali.
Nataka nini?
Kwa tukio kama lile, yani kufanya matendo kama yale.
Naam.
Wapo niliona Zari kaandika amesema kwamba tofauti ya Baltazar na mwanaume wangu na mwanaume wako ni kwamba labda yule wa kwangu na wa kwako hajashikwa tu, lakini wanaume ni wale wale, hawa watu tabia zao ni zile zile. Umesikia Maxi?
Zipu zao ziko mbele.
Ziko wazi alafu ziko mbele.
Ziko mbele. Wewe umeona kuna mwanaume kashonwa jinsi zipu iko pembeni.
Hilo nalo neno sijawahi kutafakari.
Mbele.
Umenitafakarisha. Ili hebu nataka kusikia neno kutoka kwako. Wanaume mnataka nini? Kwa sababu naamini wanawake 400, yani kwamba labda ukikosa kitu kwa Riyama ukakosa kwa DJ na basi utakipata kwangu. Umekosa kwangu, hata wale wawili ambao wanakamilisha listi ya watu watano umekosa mpaka ukaenda kwa wanawake 400.
Basi bora ungekuwa huna mke.
Wanaume mnataka nini?
Moja ni kwamba amefanya hayo mambo na wanawake.
Kwamba
Yaani hayo yote yaliyotokea yametokea na wanawake. Na naweza nikakuhakikishia kwamba sidhani kwamba wanawake 400 wote hawajuani. Nakataa kabisa. Kuna wale rafiki za mdogo wake watatu, yani lazima walikuwa wanajuana. Sasa turudi kwenye lile nilosema mwanzoni. Pesa inaweza kumfanya mwanaume akafanya mapenzi na wanawake 1000 na kwa ridhaa zao, bila kushurutishwa wala kulazimishwa, hata wakubali kabisa na kurekodiwa.
Bila kushurutishwa mpaka tumegongana.
Yes, mke wa sijui wa nani, viongozi wa serikali. Pesa ni shetani.
Lakini ukiniambia pesa mimi nitakukatalia. Maanake umesema viongozi, wake za viongozi wengine,
Kwa sababu wengine walikuwa
Sasa
viongozi ambao walikuwa ni mabosi wa yule Baltazar.
tunarudi pale pale. Unajua hapa ndio kuna shida sasa kwa upande wa wanawake. Yaani wanawake pia wakiona bwana jamaa anasifika kwenye swala hili kitandani, kuna wanawake watatoa fedha ili wampate. Na yeye alivyogundua, sitaki kusema ndio sifa aliyokuwa nayo, ila ninachotaka kusema ni kwamba kwanza kuna kitu cha kwanza inaweza kahisi ni fedha, cha pili ni action. Ndo tunaishi kwenye ulimwengu huo kwamba sasa kila mtu anatamani naweza nikapata wapi kitu kipya kizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye swala la mapenzi, mwanamke akikutana na mapenzi mapya mazuri zaidi,
Na husiki na masuala ya saikolojia yule bwana.
yes, inahusika pia, kwa sababu kwanza haiwezekani mwanaume wa kawaida aliyekuwa na akili timamu akafanya mapenzi na watu 400 alafu akawarekodi. 2024, kwanza una risk maisha yako, lakini pia kuna namna nafikiri anahitaji kuangaliwa akili.
Afya ya akili mimi nilisema.
Ila mimi ukiniuliza hata simlaumu, na walaumu wale wanawake. Iweje wakafika mahali ambapo yani walikuwa wanafanya mapenzi ofisini, usijui umenielewa, kwamba basi na wanawake nao walikuwa freaky sana kwamba hey, you know, tunaweza tukafanya mahali popote pale and unaweza ukaturekodi kwa ridhaa yetu. Kwa mimi nafikiri kwamba kwanza ana kitu kichwani ambacho inabidi kuangaliwa, namba moja, kwa sababu ana watoto 6 yule jamaa, na watoto wake wanafanana naye kama picha, wanafanana naye sana,
Kweli. Kwa sababu picha ya mke wake na watoto ilisambaa pia.
right? Na mke wake naye akakutwa na shughuli nyingine. Kwa hiyo si tuseme ni hiyo nchi labda wako hivyo, I don't know.
Bwana bwana. Tunajiuliza.
Lakini mimi naamini kwamba ikiwa umetembea na watu watano ukawashoot video, ukakutana na wengine 10, watano kati yao wanafahamiana, niamini mimi, si kweli kwamba wanawake walitunza siri wote bila kuambizana, bana mimi nimefanya na yule jamaa Kanishuti na wewe bana, ilikuwa nzuri sana. Sijui umenielewa?
Au labda alitaka kufungua mtandao ambao Twitter umebadilika jina.
Inaweza.
Sijua. Maana si kawaida.
Na sio kawaida.
Yeah, sio kawaida. Na unajua alichokisema Zari, labda mimi nikiweke hivi.
Mm. Mm.
Tofauti ya watu wengi, na mimi sisemi wanaume.
Mm.
Mimi nafikiri swala la sex halina, it's not, sio gender based. Although mwanamke anaweza akavumilia kutokufanya mapenzi kwa muda mrefu.
Mm.
Ukiwaweka watu wawili, mwanamke anaweza akasustain, anaweza kukaa miezi 6, mwaka kabisa.
Mm.
Vizuri tu.
Yes, lakini mwanaume kidogo kuna, ndivyo tulivyoumbwa tofauti. Na ndio maana kwenye dini kama Waislamu wanaruhusu bwana, kama unaweza you can have more than one, kama unaweza kuwaridhisha na kuwatunza.
Mm.
Sijui umenielewa.
Mm.
Na ukiangalia wengine wana challenge hata kwenye vitabu vingine kama Biblia, kwamba mbona hata kwenye Biblia tunaona mitume wazee wa zamani walikuwa na wanawake wengi more than one na nini.
Mm.
Sasa ndivyo tulivyoumbwa, ila pia haimaanishi kwamba kila mwanaume ni lazima awe na mwanamke zaidi ya mmoja. Si kweli.
Mm.
Wapo wanaume ambao wanaweza kuwa na staha na heshima na kuwa na mwanamke mmoja. Wapo.
Kwanza mume wangu.
Yes, kabisa. Mimi nakwambia no.
Mimi nimesikia hamna mwanaume wa mwanamke mmoja.
Hapana, hapana.
Kwanza mume wangu.
Kwa sababu tukirudi sasa kwako, hebu nirudi kwako. Kwani wewe mwanaume mwanamke mmoja, hao wanaofanya nao si wanawake?
Mm. Ndio hayo.
Kwa hao ni wanawake wa wanaume wengi pia. Kwani tusikubali hivyo?
Mm.
Yaani tunampiga tu mawe huyu jamaa.
Ndio.
Hawa wanawake mbona tunawaacha?
Kweli.
Na uchafu walioufanya mpaka kwenye maofisi na nini? Kwa nini hao wamesafishwa tu, yani wako sawa sawa na wanaume zao, wengine wake wa viongozi, wengine mke wa mchungaji.
Mm. Na wana waume zao. Mm. Kabisa.
Sasa unajiuliza mbona mnawasamehe hawa?
Ni tabia ya mtu.
Right.
Hulka ya mtu.
Na hiyo hulka bwana, hiyo haikwepeki.
Mm.
Na unajua nikwambie kitu cha ajabu sana?
Mm.
Hapo ndipo Mungu alikuwa fundi sana.
Mm.
Watu wengi sana,
Mm.
wewe unaweza kuwa shahidi, watu wengi sana kwenye hilo swala wanarithi.
Mm.
Wanarithi wengi sana hilo swala
Mm.
Wanarithi kutoka wapi?
kwa wazazi wao na babu zao, iko hivyo kabisa.
Mm.
Utaambiwa hawa kwao malaya, ndivyo walivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio wanaambiwa
Babu yake alioa wake sita, lakini sio kama alioa wake sita na bado alikuwa na wanawake wengine sita.
na alikuwa na watoto 27 na nini.
Na watoto sijui 30 huko.
Sasa mwangalie huyu binti, utamuona anaruka ruka na hakuna chochote special ambacho anakimbilia.
Mm. Mm.
Kwa mimi nafikiri kwenye swala la Baltazari pia, hebu tuangalie na hawa kina mama, hawa wasichana, hawa wanawake hao, kwamba wewe mke wa sijui mkuu wa polisi, mke wa waziri, hawa wao walikuwa na shida gani?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sio tatizo, mimi sisemi ni la mtu mmoja, na siwezi pia kusema shida ni yeye, lakini pia tuseme kwamba hii ni collaboration, ilikuwa ni shida yao wote kati ya bwana yule na wale wanawake.
Ndio. Mm. Mm.
Na kama tunaweza kuwa crucify, tuwa crucify wote, na kama tumewasamehe, tuwasamehe, kwa sababu ukweli ni kwamba kama Zari alivyosema, the difference ni kwamba wengine hawarekodi tu, lakini wengi sana wanafanya mambo ya ajabu sana duniani.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Haturekodiwi kukutwa kwamba oops, una evidence, but the truth is kila mtu ambaye tabia yake ndivyo ilivyo. Mimi I'm sure kuna watu wamefanya na zaidi ya wanawake 10,000 katika maisha yao, na angekuwa na rekodi ni video nyingi sana hizo.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa mi najiuliza, ndio maana nina wasiwasi na afya yake ya akili.
Naam.
Mungu kama hana hilo tatizo, Mungu amnusuru. Hivi una rekodi vipi kuna kufa? Alafu ukaacha vile vitu, alafu baadaye vitakuja kama vilivyoonekana, vitaonekana una watoto.
Lakini Riyama, unajua hili swala sasa hapo, unajua kwenye hiyo ya tunasema sex pleasure,
Mm.
hiyo kitu inakujaga na vitu vingi sana.
Uchizi kidogo.
Right. Lazima kidogo kitu fulani kafyatuke kidogo.
Mm, mm.
Yaani utakuta mtu anakuambia sisi lazima tuwake sana, tuvute unga sana, ndio hilo jambo lifanyike hivyo.
Mm, mm. Ndio.
Mwingine bwana, mimi nisipokurekodi sifurahii.
Mm, mm.
Tuna kesi zingine kama za kina P Diddy ambapo anamleta mtu anamwambia wewe lala na wewe, mimi kazi yangu kukaa kuangalia na warekodi.
Mm.
Sasa haya mambo yanakuwaga na right, yana ushetani mwingi sana.
Ushetani. Mm, mm, mm.
Yeah.
Cha mwisho kabla sija kuruhusu Max tukaendelea na masuala mengine. Utasikia watu wanasema kwamba mwanaume yule anatembea, ametembea, amehangaika, ametembea na mwanamke huyu, amekuwa na mahusiano na mwanamke huyu, alafu kaenda kuoa kule. Yaani Kazunguka zunguka, kaenda hapa, kaenda hapa, alafu kaenda kuoa kule. Mwanaume huwa anazingatia nini anapochagua mwanamke? Maanake wanasema kuna mwanamke mwanaume anachagua huyu ni wa kula naye tu bata, alafu huyu ndo wa kuweka ndani kwa ajili ya kuoa. Wanaume wanachagua nini? Wanazingatia nini?
Hicho ni kitu kikubwa na cha pekee sana, na I wish kama wanawake wengi wangejua. Ili ni kuoe, natamani kujua tutaishi kwa muda, sio kesho uondoke. Lakini pili, ili ni kuoe, nisingependa uwe wanaita eye candy, yani ua la watu wote.
Ukisema hivyo unamaanisha nini?
Kwa maana hii hapa, tabia ya ule muonekano wa kuvutia sana, kwamba unavaa vichupi, vinguo vifupi, vinini, kwa mwanaume huyo sio mke. Yani kwa wanaume wengi tunaona huyo sio mke. Lakini
Wakujifurahisha.
right, huyo jifurahishe pita, lakini staha ya mwanamke, heshima ya mwanamke inakufanya umuone huyu anaweza kakaa muda mrefu na mimi, kama sio milele, mpaka atakapokufa. Kwa hiyo mara nyingi sana wanawake wanashindwa kujua, hatutafuti wanawake ambao wamejipodoa, wamejichubua. Mimi kwa mfano, mtu aliyejibadilisha rangi yake, mimi sina business naye. Na feel kwamba anamkosoa Mwenyezi Mungu, mimi bana niliumbwa hivi, lakini nataka sijui umenielewa.
Na mimi nimebadilika.
Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo ni values na content za mwanamke ambazo mwanaume anaona huyu anafaa. Sababu kama wewe ni mtu wa heka heka, vinguo vifupi, utanilelea watoto wangu kweli? Watakuwa watoto wa aina gani?
Sasa nguo na kulea watoto vinahusiana nini?
Kwa sababu muonekano una mata.
Nguo ndo inalea watoto?
Lakini pia wakati mwingine kaka yake wanasema kifiche ili anayekuja akitafute asikione kila mtu.
Muonekano. Hai. Yeah.
Lakini mi mavazi kwangu hayamati sana.
No, mi nimetoa tu mfano. Yaani na hiyo tabia narudi,
Tabia. Kuna watu wanajistiri, wanajihifadhi, ila Batazari akasome nao wanawake.
Ila hatari.
naomba nirudi kule kule. Umelelewa vipi?
Malezi si kwenye malezi kaka, wakati mwingine kaka Maxi kwenye malezi hapana, wazazi wetu wanatulea vizuri.
Yaani picha yangu, ngoja niseme hivi.
Si wote lakini wengi wao.
Ngoja nimesema hivi. Nimesema kuna malezi na makuzi. Yaani
Tunaiga va nje.
sasa si ndio hicho nachosema. Lakini wewe ukiwa umelelewa na malezi na makuzi ya aina fulani, kuna vitu wewe huwezi kufanya hata ukiwa peke yako.
Ndio.
Unajua kuna vitu, kwa mfano, mimi nitoe mfano.
Lakini wengine hawafati.
Sijawahi kusikia wazazi wangu wakitukana au wakitutukana tusi la aina yoyote.
Ni kweli.
Sasa mimi siwezi kutukana.
Ni kweli.
Mimi siwezi kusema hayo maneno.
Lakini huko kuna watoto wenzio wanatukana.
Na ukisikia mtu anatamka lile tusi zito mpaka unashtuka,
Unashtuka.
No, kwangu ni bwana.
mdomo wako hawezi. Yes.
Unaweza ukasema hivyo sasa.
Unasikia kama radi inapiga masikioni.
Right. Kwa sababu hatukulelewa hivyo. Hatukuwa na hulka hizo, lakini wale waliolelewa
Na mtu akikutukana unaumia. Afu mbona unaumia nini wewe, mtu sikaongea tukakutukana kama nikakupiga.
yaani mtu anaweza akalitumia hilo kama sawa, habari yako bwana, sasa ndio salamu gani?
Vipi?
Sio, umenielewa? Kwa hiyo makuzi na malezi yanajenga aina ya watu tunaokuwa tukija kuwa watu wazima. Niamini mimi, utakavyomlea mtoto wako na mazingira atakayokulia, picha yake huko mbele ndiyo hiyo itakayokuja. Yaani haiwezi kuwa tofauti. Yaani mtoto amelelewa kwamba yeye ni vingoma ngoma, ni nini, kushikwa shikwa na nini, anafyatuka. Akija kuwa mtu mzima, niamini mimi, anafyatuka huyo.
Lazima nati mbili aziache juu ya bati.
Hivi vitoto kila mkikaa vi TikTok vi nini nini nini, ndio maana nimewaambia miaka 25 ijayo tutakuwa na wenda wazimu wa social media.
Si vipaji, vipaji.
Wenda wazimu wa social media. Niamini mimi. Unakanyonyesha katoto kako, unafanya hivi.
Masi, mimi nikushukuru sana, asante kwa muda wako mrefu ambao umetupa hapa Majirani.
Asante. Shukran.
Sana.